Hufanya bila sababu zinazojulikana za hatari, ikiwa miongoni mwa zile sababu ambazo zinachangia kwa mwanamke kuweza kupata saratani ya matiti, mojawapo ni uzeekaji. Mtu anapokuwa umri umeanza kusonga sana, kuzeeka huenda ikawa ni sababu mojawapo ama kitu kinachochangia. Pia kuvuta sigara. Sigara tunaambiwa ni hatari katika afya zetu, zinaweza kusababisha kansa, saratani pale ya koo na vile vile pia saratani ya matiti. Usiseme kwamba kwa wanaume peke yake, kwa sababu nimekuambia kwamba saratani ya matiti sio kwa wanawake, bali pia kwa wanaume huenda wakapata saratani ya matiti. Alafu historia ya saratani ya matiti ya ugonjwa wa matiti usio na saratani. Historia yoyote ile kwamba umewahi kwenda ukafanyiwa pale uchunguzi ukagundulika kwamba una historia, ukapimwa pale ukaonekana kwamba pengine bado upo katika stage ya kwanza, ukafanyiwa chemo pale, ukapewa madawa, ule uvimbe ukapwaya na kupotea kabisa. Kwa hiyo ikiwa umewahi kuwa na historia ya saratani, huenda ikajirudia tena kwa sababu ya zile seli zinakuwaga muda mwingine zinajipoteza, alafu zinarudi kwa kasi tena zaidi. Titi zenye matiti. Titi zenye matiti. Usio ukawa unachanganyikiwa titi ni nini, matiti ni nini jamani. Tunalijua tu titi ni umbile ambalo linatokea pale kifuani. Wanawake wakawa na mawili yao makubwa na wanaume nao wana yao, lakini homoni zao haziruhusu yale matiti kuweza kuwa makubwa kiwango cha sawia na mwanamke. Kwa hiyo ikawa pale ndani ya lile titi kumetokelezea uvimbe mkubwa zaidi, ndipo tunaposema titi zenye matiti. Kwa hiyo ukiona kitu kama hicho jamani, ndiposa tunasema kila siku asubuhi ukitoka kuoga, hakikisha kwamba unasimama mbele ya kioo, alafu unakuwa unalifanyia check up wewe mwenyewe ili titi lako, kama wewe ni mwanamke, kama ni mwanamume, wewe unajua kwamba titi lako lina uzito gani, titi lako lipo vipi, saizi yake, umbile lake, ili wakati wowote ambapo utakapoona mabadiliko basi unaweza kukimbilia hospitalini na ukawa unaweza kuchunguzwa ikiwa ni tatizo gani. Umeona kijijipu kimeanza kutoka na sicho cha kawaida, haki hivi kinakuuma kila wakati, hakikisha unatembelea kituo chochote cha afya kilichopo karibu nawe pale. Wanawake ambao hawana ujauzito wa muda kamili au mimba yao ya kwanza baada ya umri wa miaka 30 wako kwenye hatari kubwa ya saratani ya matiti. Wale ambao wanashika mimba kuchelewa umri wa miaka 30 pale mupo katika hatari kubwa, lakini hatukutishi. Kwa hiyo ndiposa unaambiwa siku hizi ukipata tu ujauzito hakikisha kwamba unaelekea hospitalini, unafanyiwa pale vile tunaita check up, na unakuwa unakwenda kila wakati ufaao kwa ajili ya clinic kwa masuala kama haya. Kwa